Tumepokea kuku wawili, tumepokea na mchele kilo 40. Mungu awabariki. Sasa kabla hatujafunga ibada, naomba nisikie neno kutoka kwa Dr. Paul ya watakatifu wote walioko hapo. Karibu.
Shika neno. Shika neno, neno kubwa kutisha. Shika neno. Namtukuza Mungu aliyetuumba vizazi vyote. Namtukuza Mungu aliyeshuka juu ya nchi pamoja na nafsi yake yote, pamoja na nafsi zake zote kwa ukamilifu, kwa nafsi ya Mpaka Mafuta ambayo iko mahali hapa, nafsi ya neno asiyevaa mwili ambayo iko mahali hapa, nafsi ya Mungu aliyetuumba vizazi vyote ambayo iko mahali hapa, nafsi ya mzee wa siku ambayo iko mahali hapa, na nafsi isiyomjua yeyote ambayo iko mahali hapa. Namtukuza Mungu kwa ajili ya upendo wake wa ajabu juu yetu. Namtukuza Mungu kwa ajili ya upendo wake wa ajabu juu yenu na juu ya kanisa lake takatifu. Namtukuza Mungu kwa ajili ya matendo makubwa anayofanya katikati yetu na ndani ya taifa lake, ndani ya uumbaji wote, ndani ya kanisa. Namtukuza Mungu kwa ajili ya mambo makubwa ambayo anaenda kuyatenda katikati yetu kila itwapo leo. Namshukuru Mungu kwa maana mmetofautishwa. Namshukuru Mungu kwa maana kila kifanyacho ni kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe. Ameshuka juu ya nchi, maana imefika majira ya kutawala ndani ya uumbaji wake wote. Imefika majira ya Mungu kupewa ibada katika roho na kweli. Na nimetamani sana sana sana, majira yameshafika. Shika neno, mwambie tu kwa kuaibia tu, sawa? Kila mnachokisikia kwa madhabahuni ni halisi. Kila mnachokisikia kutoka madhabahuni ni halisi. Mungu atusaidie tuondoe kituo cha ushabiki. Mungu atusaidie tuondoe kituo cha usanii. Mungu atusaidie tufike mahali pa kulitenda neno. Itafika mahali watakuja ambao hawakuwepo toka mwanzo, make atawaleta wote. Sasa msije mkachoka, kunja vidole hivi, kuonyesha kidole kimoja, alitukuta, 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 alitukuta. Shika neno. Mmepewa kushika pindo, hakikisheni mnashika pindo. Namtukuza Mungu aliyetuumba vizazi vyote kwa neema kubwa ya kutisha iliyoko mtu neema kubwa ya kutisha. Namtukuza Mungu kwa ajili ya Mpaka Mafuta kufika mahali hapa. Ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe. Ndio maana kila anachokitamka na washauri kichukueni. Kifanyeni kazi. Kuna siri kubwa, ndio mahali pa kuvukia. Namtukuza Mungu kwa mambo makubwa anaenda kuyafanya ndani ya uumbaji wake wote, ndani ya kanisa, ndani ya taifa na ndani ya watakatifu wake, kwa damu ya Mungu aliyetuumba vizazi vyote.
Mungu akubariki, akuinue, kufanikishe. Basi naomba tusimamishe ibada hii kwa damu ya Mungu mwenyewe, kwamba yote ambayo yametendeka katika ibada hii ya leo hayataanguka, hayataanguka, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu mwenyewe. Sema: Mungu Baba, jioni ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya haya yote ambayo umeyatenda wewe mwenyewe. Tunakushukuru kwa uwepo wako wewe mwenyewe mahali hapa. Tunakushukuru kwa ajili ya kuhani Genesis, kanisa wako na wafunuliwa wote. Tunakushukuru kwa ajili ya kuhani aliyekuwa Ifakara na kanisa la wafunuliwa. Tunakushukuru kwa ajili ya kuhani aliyekuwa Machakos na kanisa la wafunuliwa, na sisi wote katika njia hii ya kale. Tunakushukuru kwa ajili ya yale yote uliyosema nasi, tunayapokea na kuyasimamisha kwa damu yako, na zaidi sana Kwa ajili ya promotion ambayo sisi wote umetupa mahali hapa ndani ya kanisa, kizazi, taifa na mkoa huu. Tumepokea hiyo promotion kwa ngazi ya moja moja, na kuanzia sasa hivi mtaanza kuona uhalisia wa hiyo promotion napotoka hapa kwa damu yako. Imekuwa shika neno. Wewe mwenyewe mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe. Asante kwa ajili ya yote ambayo umetutendea. Tunasikia kuishangilia na kutukuza kwa kuwa Mungu unayetisha kwa damu ya Yesu. Imekuwa kubwa hiyo. Sasa hazina za hazina, naomba vitabu vya kuwapa wakuhani wanaosimamia njia hapa. Shilingi 20. Jamani, kila kitabu ni 20,000. 20,000 au 2,000. Hawa inaonekana ni matajiri hawa. Inaonekana mko vizuri nyie mko. Jamani, mnamlipa huyu hapa. Haya, alafu wengine sasa. Genesis, naomba uende usimamie, umsaidie huyo hapa, wote wapate hivi vitabu. Ni shilingi 2,000. Sasa Dr. Paul, mimi nitadaiwa, naomba upeleke kule unakofundisha. Hii ni zawadi yako kwa neno ambalo ulisema leo. Waambie wewe sio mjinga kwa kanisa hili. Wasomjua. Shika neno. Mungu awabariki. Nitakuwa na safari wiki hii. Sawa? Nitakuwa na safari ya siku 3. Wale ambao mtakwenda kusafiri na mimi, basi mtajenga hiyo madhabahu hapa. Genesis ataniletea. Hamjapokea? Mungu awabariki, awainue. Ninawapenda mno. Nawaombea kila siku, kila siku nawaombea. Barikiwe na Bwana. Ngoja nikwambie, mkitaka kujua nawapenda, mwenyekiti wa Siloam Community Bank anatoka hapa. Mnamjua? Mnamjua? Wangapi wamwambie kuja wasiomfahamu? Bwana, inabidi uje, huyu hakufahamu bwana. Huyu hapa ndio mwenyekiti wa Siloam Community Bank. Haijaanza lakini karibu itaanza. Sawa? Na board, ina maana board. Sasa kila njia ni wangapi? Moja moja. Njia kusini yupo, njia yupo kwa ufahamu yupo, njia mashariki yupo. Sawa? Kila njia amechaguliwa mmoja, ila huyu ndio mwenyekiti. Kwa hiyo mnapendwa jamani.
Wanapenda nikae tu. Najua ni upendo. Mungu awabariki wengi. Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie hivi. Kuna neno alianza